Hujambo na karibu katika kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa naye Timothy Arege. Swali ni la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Ndio ukweli huo, ila tunasema huku tunacheka, lakini katika vicheko vyetu zimezika kero zetu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya Sara anamwambia Neema. Wamo mjini nyumbani kwa Neema. Ni baada ya Neema kumwambia Sara kuwa haishi mzaha. Swali la ba, huku ukitoa mifano. Tambua mitindo miwili ambayo imetumika katika dondoo. Kwanza tuna kinaya, watu wanacheka lakini wamezika kero. Tuna tashihisi, vicheko vimepewa uwezo wa kuzika. Tuna nahau, tumezika kero. Tambua mbinu nyingine. Swali la cha, tambua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kukuza ploti katika tamthilia. Msemaji ni Sara. Umuhimu wa Sara katika kukuza ploti. Kwanza ni kupitia kwa Sara tunapojua kuwa Yona alifutwa ama alipigwa kalamu kwa sababu ya ulevi. Kupitia kwake tunapata kujua Neema amesaidia katika kuelimisha wanuna wake. Pia tunajua kuwa ama anatujuza kuwa kulipa karo ya chuo kikuu si rahisi. Anaibua migogoro katika ndoa. Tunaona kuwa kuna mgogoro kati yake na mumewe Yona kuhusu majukumu anayofaa kutekeleza Neema. Anamwambia mumewe kuwa Neema ameweza kuyafanya mengi na hivyo wanafaa kumwacha apumzike. Anatujuza kuhusu mhusika mamake, marehemu mamake. Anamwambia Neema kuwa mamake alizoea kumwambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure. Swali la da, fafanua jinsi vicheko vya wahusika mbalimbali vimezika kero zao. Alama ni 8. Hili ni swali ambalo lina sehemu mbili tukiliangazia. Tuangazie namna ambavyo wahusika wanacheka na namna vicheko hivi vimezika kero ama zile kero ambazo zimezikwa na vicheko hivi. Kwanza, Buju anavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani ni viraka na huzuni tele, kwani ana madeni mengi moyoni. Tunamwona Bella anafurahia na kufanya kazi yake kwa bidii, ila kazi hiyo inamtenganisha na wanawe, hawaonani ama amekosa muda wa kulea wanawe hadi wakawa watu wazima. Tunaona kuwa binti wa Sara wamesoma na wakahitimu, ila tunaona kuwa Sara alitiwa vinywani kwa kuchelewa kuwapata, na hata baada ya kubarikiwa na mabinti watu bado waliwasema kwa kuwa walikosa mtoto wa kiume ambaye kulingana na hiyo jamii ndiye anayefaa kuwa mrithi wa mali ya wazazi. Sara na Yona wamejaliwa na mabinti watatu, ila jamii inawasema kwa kuwa hawajajaliwa na mtoto wa kiume. Neema anafanya kazi ila hana pesa za kukerebesha chumba chake. Pia tunaona kuwa Neema anawaajiria Sara na Yona wafanyikazi, lakini wafanyikazi hawa wanatelekeza majukumu yao. Tunajuzwa kuwa mfanyikazi wa kwanza anaacha kazi kwa kuwa anasema kuwa kazi ni nyingi, na wa pili anatokea kuwa si mwaminifu na hivyo wanampiga kalamu. Asna, tunaona kuwa Asna anasoma na kuhitimu hadi amepata degree, lakini hana kazi, hivyo kuishi katika chumba kidogo na katika hali ya umaskini.
Dina amejaliwa watoto wenye heshima na hekima, lakini tunajuzwa kuwa masomo yamewakataa. Tunaona kuwa Neema na gari, ila kuna msongamano wa magari mjini ambao ni tatizo kwake. Anatoka kazini mapema, lakini kwa sababu ya msongamano wa magari anampata mwanawe akiwa tayari keshalala. Neema ana kazi, lakini kazi yenyewe haimpi muda wa kumlea mwanawe. Pia tunajuzwa kuwa Neema ana ndoa, ila Asna anasema kuwa mtihani wa ndoa unamyumbisha sana Neema. Tunaona kuwa Kiwa na Dina wanasema kuwa Sara ni mtu wa furaha, ila amepitia mitihani mingi ya maisha. Pia tunaona kuwa Lemi anazawadiwa shuleni kwa kuwa mwenye nidhamu, ila Buju anatamauka na masomo yake. Anasema kuwa Mabuju anasema kuwa Lemi amekuwa mbumbumbu wa kutupwa. Tuongeze hoja zaidi kuhusu hilo swali.